Bila shaka kile kibao kinachoondoka pale kinatupeleka moja kwa moja tukaweze kupokea neno la himizo asubuhi ya leo. Na neno la himizo asubuhi ya leo, msikilizaji, ninasoma mstari kwenye kitabu cha Isaiah sura ni 58 mstari wa 11, na pia ndakuwa nasoma mistari mingine kadhaa tunapoendelea. Inasema hivi: naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Msikilizaji wangu, asubuhi ya leo unapokuwa katika shughuli zako, unapoamka kuanza shughuli zako za siku, unapokuwa pale nyumbani, unapokuwa kwenye gari, unapokuwa kwenye safari, unapokuwa kwenye kitanda chako, asubuhi ya leo nataka kukutia moyo. Asubuhi ya leo nataka tu tuweze kuangalia nini Mungu anataka kutufunza asubuhi ya leo, na pia kuamrisha siku yetu kwa hili neno lake. Na umeona pale Isaiah 58 tumesoma mstari wa 11, lakini unaposoma kile kifungu chote cha Isaiah 58 unaona ni Mungu anazungumza na watu wake. Wakati ule ilikuwa Israeli, lakini wakati wanazungumza na sisi wote, na anakuwa anazungumza kuhusiana na jinsi watu wale walikuwa wanajifanya, jinsi walikuwa wanaonekana ndio wanamcha Mungu, lakini ndani yao walikuwa wanafanya mambo ambayo yalikuwa yanamuudhi Mungu. Na Mungu akawa anazungumza na wao, akawa anawaambia hivi: simwache, simruhusu mimi nikolee katika mioyo yenu, simruhusu mnitumikie kutoka ndani ya mioyo yenu. Isiwe tu ni matendo haya mnayoyafanya ambao mnafanya kuonyesha kana kwamba mnanipenda, ila hali ndani yenu hamnipendi. Na unaona pale anaelezea hadi inakuja wakati anawaambia hata kufunga mnavyofunga amfungi kwa njia inayostahili, maana mnafunga siku ikiisha mnakorofishana. Anaendelea na kuzungumza pale na anakuja anawaambia hivi: simfanye lililo bora, simfanye na ambalo mnastahili kulifanya, tuonekana kwamba mimi sitawapenda. Naye unaona pale mstari wa 11 sasa ndo anakuja anasema, naye Bwana atakuongoza daima. Kwa sababu gani? Kwa sababu umetenda yaliyo mema mbele ya macho zake, kwa sababu umetenda mambo ambayo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Haujafanya tu kuonekana unayafanya, lakini umempenda Mungu kutoka ndani ya moyo wako, na hivyo vyote unavyovifanya unavifanya kwa maana unamcha Mungu. Naye anasema Bwana atakuongoza daima. Asubuhi ya leo unataka Mungu akuongoze katika maisha yako, unataka Mungu aongoze siku yako, basi unachohitaji ni kumtumikia Mungu kwa uaminifu, ni kuwa mwaminifu kwake huyu Mwenyezi Mungu. Vyote unavyovitenda, acha moyo wako uwe mahala pake Mwenyezi Mungu. Unapoamka asubuhi ya leo, huenda jana usiku ulikuwa ukaondoka katika njia za Mungu, ukafanya mambo ambayo hayakumpendeza Mwenyezi Mungu, ukawa mtu ambaye ameshushika. Asubuhi ya leo unapoamka, pia neno la Mungu linatuambia kilio huenda kikawa usiku, lakini asubuhi inapofika furaha na kicheko kinakuja. Kwa hivyo usiwache hii siku yako siku ya leo iwe determined na vile ulivyomaliza siku ya jana, lakini mruhusu Mungu akuongoze katika hii siku. Ambia Mungu, nitakutumikia kwa uaminifu katika, kama ni kutenda haki nitatenda, kama ni kufanya yanayokupendeza mbele ya macho zako nitafanya. Nawe Mungu, maana unasema utatuongoza daima, Mungu ninakuruhusu ukaniongoze asubuhi ya leo. Angalia, anasema hivi, kwa sababu umetenda yaliyo bora machoni mpake, kwa sababu umetenda yale yaliyokuagiza kupitia neno lake, anasema ataishibisha nafsi yako mahala pasipokuwa na maji. Tunapoangalia wakati huu wa COVID-19, watu wamepoteza kazi, watu biashara zimechuka ama zimeshuka, uchumi umeyoyoma, uchumi wa dunia umedorora. Na huyu Yesu na anatuambia hivi, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji. Mahali pasipokuwa na maji ni katika jangwa, ni mahala ambapo hapana uhai wowote. Na katika yale tunaoangalia sasa hivi, najua ninazungumza na mtu ambaye ana mbele wala nyuma, haoni chochote, amepoteza kazi, biashara hakuna, hakuna mbele wala nyuma. La unachoangalia, unatazama, unaona tu jangwa, unasema mimi napitia katika jangwa. Lakini Mungu asubuhi leo anasema hivi, ataishibisha nafsi yako mahala pasipokuwa na maji. Maana nyakati nyingi tunaangalia palipo na matumaini, hapo ndio tunakimbilia.
Lakini Mungu anasema ninataka unitukuze siku ya leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nitabadilisha maisha yako mahala na ambapo wewe haukutarajia. Yaani ataishibisha nafsi yako mahala pasipokuwa na maji. Yaani utabaki ukisema ni Mungu, si kwa uweza wangu, ni Mungu, si eti kwa kitu fulani. Ndio COVID-19 imekuwa, ndio watu wameshushika moyo, ndio mambo yanaonekana hayaendi vile ulikuwa umepanga. Ayubu akasema lipo tumaini kwamba mti ukikatwa utachipuza tena. Katika kule kukatwa ndio kuna uchungu huko, hautaassume mambo ni sawa. Najua wengi wamepitia katika hali ngumu, wengi wamepoteza kazi, hata wengine walilia ndoa zao, wengine walilia watoto wao. Lakini katika hilo Mungu anasema ataishibisha nafsi yako mahala pasipokuwa na maji, yaani mahala au kutarajia. Hapo ndipo Mungu anaenda kukutana na kusuluhisha hilo hitaji ulilo nayo katika moyo wako. Angalia, na kuitia nguvu mifupa yako, mifupa ambayo imeisha nguvu. Wewe na ambaye unaona umefika mwisho, uko katika kukata tamaa. Hata wengine tayari unanisikiliza, umekata tamaa, hauna nguvu kifedha, kimwili, hata afya. Lakini Mungu asubuhi ya leo anasema hivi, kwa sababu umetembea katika njia zangu, kwa sababu umekuwa mwaminifu, nitaitia nguvu mifupa yako. Maana yeye anasema hivi pia, mimi ni msaada wako wakati wa taabu. Wakati mifupa haina nguvu, huo ni wakati wa taabu. Wakati ulioyategemea yanaonekana hayawezi kusaidia tena, huo ni wakati wa taabu. Huo ni wakati mifupa yako, mifupa inawezesha mwili kusimama thabiti, mifupa inawezesha mwili kuwa na nguvu. Kwa hivyo ile mifupa inapokuwa dhaifu, basi hauna nguvu yoyote. Sijui ni nini hicho kimemaliza mifupa yako nguvu, iwe ni biashara, iwe hata ni afya yako, iwe ni ndoa yako. Lakini Mungu asubuhi leo anasema hivi, kwa sababu umekuwa mwaminifu, kwa sababu umetenda kilicho haki mbele zangu, kwa sababu hukufanya kuonyesha watu, umefanya kwa ajili yangu mimi Mungu. Anasema wengi wamekuangalia, ndio umekatwa, lakini mimi Mungu ninasema nitaitia nguvu mifupa yako. Siku ya leo simruhusu huyu Mungu. Acha kuuliza maswali, acha kulaumu watu, acha kutoroka. Ni wakati wa kumsifu, maana anasema atakuongoza daima. Anasema ataishibisha nafsi yako mahala pasipokuwa na maji. Na kando tu na kushibisha nafsi yako mahala pasipokuwa na maji, anasema pia kwa sababu hapo ulipoona hapana maji, hapo ulipoona hapana mbele wala nyuma, bado anasema mimi ni mimi nitakaye kutia nguvu. Baada ya kuishibisha nafsi yako mahala pasipokuwa na maji, mimi nitaitia nguvu mifupa yako. Huyo ni Mwenyezi Mungu anatuambia hivi asubuhi ya leo. In simple, tumwamini yeye. In simple, tumwachie yeye. Acha kutaabika. Chako tu muamini, chako tu muabudu kwa roho na kweli, chako tu tenda lililo haki, chako tu kuwa mtu wa kutembea katika kweli mbele zake Mwenyezi Mungu. Naye anasema atakuongoza, na anapokuongoza hautajikwaa. Katika hiyo biashara atakapokuongoza hautafanya hasara. Hapo kazini atakapokuongoza mambo yatakuwa shwari, maana ataishibisha nafsi yako, kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji. Pale Mungu atajitukuza kupitia wewe, kwa sababu umekuwa mwaminifu. Yaani anasema nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji. Bustani iliyotiwa maji inazaa matunda kwa wakati wake, haitegemei mvua. Bustani iliyotiwa maji inapendeza. Yaani Mungu atayarembesha hayo maisha yako. Yaani Mungu atakuja kwa wakati wake na atakufanya ukuwe mtu ambaye unapendeza. Anasema wakati njia zako zinapompendeza Mwenyezi Mungu, Pia atafanya maadui zako kuwa na amani na wewe. Na pale katika ile bustani utakuwa kama bustani iliyotiwa maji. Ile ni bustani ambayo ni ya kupendeza, itavutia watu wote, utavutia watu wa aina yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ndiye aliyekuongoza, kwa sababu Mungu ndiye ameishibisha nafsi yako mahala pasipokuwa na maji, kwa sababu ametia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji. Kwa sababu gani? Kwa sababu umempendeza. Anaendelea kusema, na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Yaani katika hilo Mungu na ambalo atakupa itakuwa ni yake. Angalia neno la Mungu linatuambia baraka za Mungu ni amina. Yaani zinapokuja ni furaha tele, hazina majonzi. In simple anakuambia nitakapokubariki sitakushusha tena. Nitakapokuondoa katika hiyo hali ulio asubuhi ya leo, sitakurejesha tena hapo. Wewe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Yaani ya source na ambayo haitapungua, maana baraka yake inatoka kwake Mungu. Hakuna siku hata moja utakumbuka mahala ulipokuwa, kwa sababu Mungu ndiye aliyekubariki. Angalia Yesu akawa anazungumza na yule mwanamke Msamaria katika Yohana 4 mstari wa 14. Anamwambia, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. In simple, kile Mungu anataka kukupea si kama kile nyinyi mnachokiona. Huyu mwanamke alikuwa anaona tu kile kisima pale, alikuwa anaona yale maji pale walikuwa wamezoea kuja kuyateka. Nawe pia najua unaweza kuwa unaangalia biashara ni gani, unaona tu hapa kawaida, unaangalia hivi unashangaa utashibishwa kivipi? Unaona tu mambo ya kawaida, lakini Mungu anasema ile baraka ninaokupa. Yesu akamwambia yale maji nitakayokupa wewe hautaona kiu tena. In simple, baraka ya Mungu na ambayo atakaokupa hautataabika tena, hautalia tena, maana yeye itakuwa ya milele na milele. Maji, bali yale maji nitakayokupa wewe yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Kupitia wewe Mungu anataka kuwabariki wengine. Kupitia wewe Mungu anataka kujivutia watu kwake na watu wapokee wokovu. Kwa sababu gani? Kwa sababu umetembea kwa uaminifu, kwa sababu amekuongoza daima, kwa sababu umemtumikia yeye pasipo na kuangalia mambo ya nje, umemtumainia yeye. Angalia Zaburi 48 mstari wa 14. Kwa maana ndivyo alivyo Mungu, Mungu wetu milele na milele, yeye ndiye atakaye tuongoza. Asubuhi ya leo unapoenda katika hizo shughuli zako, siruhusu Mungu akuongoze. Na atakapokuongoza ataishibisha hiyo nafsi yako mahala pasipokuwa na maji. Atatia nguvu hiyo mifupa yako iliyoishiwa na nguvu. Sijui ni hali gani hiyo na ambayo kwako imekufa, lakini anasema nitaitia nguvu hiyo mifupa tena, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji ya kupendeza zaidi, na haitawahi kauka, maji yake hayatakoma, na kupitia pale utawaleta wengi katika ufalme wa Mungu. Superpass katika hiyo biashara unayoenda kuifanya asubuhi ya leo, hiyo shughuli unayoenda kuifanya, superpass tu kwamba Mungu atajitwalia sifa. Tubarikiwe. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Umetufunza kwamba tufanye yaliyo ya haki mbele zako, tukuwe waaminifu mbele zako, na pale unatuambia kwamba utatuongoza daima, utaishibisha nafsi yetu mahala pasipokuwa na maji na kuitia nguvu mifupa yetu. Nawe sisi tutakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Baba, hivyo ndio umetuahidi asubuhi ya leo. Tuwezeshe kuwa waaminifu na kutenda haki mbele zako. Mungu wetu na mfalme wetu, ni asante. Pokea utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, Amen. Kulipata hili neno msikilizaji, subscribe kwa YouTube channel yangu Benson Mwanza, na kila wakati utakuwa unalipata popote pale ulipo kwa starehe zako. Subscribe YouTube channel Benson Mwanza, na hili neno kama limekupita utalipata pale na utakuwa unabarikiwa.